J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Kama nilivyosema, kwa nafasi yangu mimi nacheza front. Kwa hiyo nikipata nafasi ya kufunga nafunga. Lakini pia tunacheza as a team na sifungi mimi kama mimi. Tunaanzia nyuma mpaka mpira unafika mbele. Kwa hiyo kwanza mimi naweza kusema nawashukuru wachezaji wenzangu kwa support tunaonyeshana uwanjani, tunavopushiana mpaka mimi naweza kufunga. Na anaweza kufunga mwingine yoyote, lakini napata bahati ya kufunga mimi, na kweli nimeweza kuwafunga Uganda mfululizo. Lakini pia kesho kwa uwezo wa Mungu tena naamini nitafunga. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema simu yangu ya kwanza kumpigia nitapigia familia yangu tu, baba yangu na mama yangu. Hiko ndo cha kwanza.
Swali lingine?
Ndio maana nikasema mwanzo, unajua hii mechi sio mechi nyepesi kiukweli. Yaani hii mechi ni kama Simba na Yanga unavyoona, kwa sababu sisi na Uganda ni majirani na tunafahamiana kwa muda mrefu. Kwa hiyo haitakuwa mechi nyepesi. Sisi kama wachezaji na benchi la ufundi wanajua kazi gani ya kufanya, na sisi kama wachezaji tuko tayari. Lakini pia hii mechi inaleta picha kipindi kile ambacho tumecheza na Uganda tukafuzu, na uliona washabiki walikuwa wengi, na naamini hata kesho pia washabiki watakuwa wengi. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu kama wachezaji tunaamini tutafanya vizuri, na washabiki wanatufanya tupate nguvu. Kama unavyosema, mshabiki ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunapowaona washabiki tunahitaji kurudisha kitu kutoka kwao, tunahitaji tuwape furaha kwa sababu wanakuja kwa wingi na wanaacha kazi zao. Kwa hiyo sisi kama wachezaji lazima tuwape furaha. Swali lako refu kidogo, ile nitajibu short. Mimi naweza nikasema kwamba hii mechi sijui semaje, hii mechi ni ngumu, sio mechi nyepesi. Ila sisi kama wachezaji, kama nilivyosema mwanzo, tumejiandaa vizuri. Ila kuhusu kutokufanya vizuri tunapokuwa taifa, hiyo mimi nakataa. Sisi wachezaji kwanza, muda wote tunapoingia pale tunakuwa tunatamani kufanya vizuri. Hayo mengine yanakuwa ni matokeo Mungu anakuwa ameyapanga. Lakini mimi nakuhakikishia kesho utakuja kutuhoji tena mara pili sisi wachezaji. Kesho sisi tutakupa matokeo mazuri na utasema kweli uliniambia jana. Nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Asalamu alaykum. Kwanza nimefurahi kukutana na nyinyi tena Watanzania wenzangu, na kingine tuna mchezo mgumu kesho, ila mchezo wetu wa kwanza tumeshaumaliza. Tunashukuru Mungu tumepata matokeo. Ila kwa uhalisia bado hatujamaliza. Tunahitaji kupambana katika mchezo wa kesho na tunahitaji support kubwa kutoka kwa washabiki, naamini washabiki watakuja kwa wingi. Ila sisi kama wachezaji, na mimi nipo hapa nawakilisha wachezaji wenzangu, tuko vizuri kiakili, kiafya, kila kitu. Kwa hiyo naamini kwa uwezo wa Mungu kesho tukiamka salama, na naamini tutaamka salama, tutaicheza hii mechi vizuri na tutawapa matokeo mazuri.
Maswali?
Kikubwa tunachoambiana, tunapeana sana moyo, na before game kucheza pia tulipeana sana moyo kwamba hii mechi tunacheza ndio itatufungulia milango ya kwenye group letu. Lakini Mungu ameweza kutujalia na tumeweza kupata matokeo. Kama nilivyosema mwanzo, hatujamaliza. Kikubwa tunaendelea, tunataka tupambane mchezo wetu wa kesho ili tuweze kushinda, tuweze kukaa vizuri kwenye group letu, kwa sababu bado group bado lina nafasi kubwa kwa kila mmoja. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu kama wachezaji tunapeana motisha, na ukizingatia hapa kapteni hayupo Samatta, lakini pia amekuwa ni mtu wa kipekee kwenye timu yetu, anatupa sana support wachezaji, anatuhimiza kila siku tuendelee kuwa bora zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi nafikiri tu focus na game ya kesho, hiko ndio kikubwa. Kwanza mimi naweza nikatanguliza sifa na shukrani kwake rais wetu wa nchi Mama Samia Suluhu, na kuweka motivate, ameweza kutumotivate sisi wachezaji ili tuweze kufanya vizuri. Lakini pia ukiacha kutumotivate, hii ni tunaipigania nchi. Hata kama ingekuwa hajaweka ahadi, ilikuwa lazima tupambane kwa ajili ya nchi. Kwa hiyo mimi nafikiri Ametumotivate, lakini sisi kama wachezaji tunajua umuhimu wa kuwepo hapa. Unajua kuwepo kwanza timu ya taifa ni jambo kubwa. Kuna nchi zingine wana wachezaji wanapambana wawepo timu za taifa zao, lakini hawapati nafasi hizo. Ila sisi ambao tuko hapa naamini tunawakilisha, sio sisi tu, tunawakilisha Watanzania wote kwa ujumla ambao wanakuwepo majumbani na ambao wanakuja kwenye mechi. Kwa hiyo mimi nasema kwa upande wangu kwamba Mheshimiwa wetu Rais ameweza kuweka kitu ambacho sio kwa upande tu wa taifa, hata upande wa vilabu tunaona. Kwa hiyo ni kitu kizuri na ametufanya tujisikie amani, tujisikie raha na hatutomwangusha. Kwanza kwa upande wangu mimi kama mchezaji siangalii sana wachezaji ambao wako juu yangu ambao wamenipita. Mimi ninachoangalia ni nafasi yangu nilokuwa nayo, na kingine na pambana ili niweze pia kuwavuka, kwa sababu pia ni nzuri kwangu kutengeneza CV na historia katika career yangu ya mpira. Lakini pia nitapambana zaidi, na ukiangalia juzi kule nimefunga, imeweza kuniinua, lakini nitaendelea kupambana zaidi ili niweze kuwafikia ama kuwapita kabisa.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tuko wazima. Baada ya mechi ya Egypt tumeweza kurudi salama, wachezaji wote katika kiwango kizuri, hakuna injury mpaka sasa hivi.
Endelea, endelea.
Nafikiri ni jambo jema kuona wachezaji wote group ambayo tumeondoka nayo iko katika afya njema. Tunajua mechi ya kesho ni muhimu sana kwetu, sio? Tunacheza nao Uganda, tunafahamu nini wanatafuta kufanya sasa hivi. Of course wanataka kupindua matokeo, lakini the other way tumejitayarisha, tumejaribu kuingia katika pitch, tumejaribu kurecover, tumejaribu kurekebisha yale makosa ambayo yameonekana, tumejaribu kuyafanyia kazi na tunaendelea kufanya kazi mpaka leo jioni. Naamini tuko vizuri, naamini tuko vizuri, ya maana kwamba tunataka kuhakikisha tunapata matokeo ili kuhakikisha tunakuwa bora zaidi, na tunataka kuwapa Tanzania zawadi ambayo wanahitaji kwa muda mrefu. Short.
Nataka kuwapa
Tunacheza nyumbani katika uwanja wetu ambao tumeuzoea kwenye watu karibu 60,000. Nafikiri ni mchezaji wa 12 atakuwa yupo pale. Kwa hivyo nafikiri ni kitu kizuri. Bahati nzuri tuna mwalimu mzuri wa psychological. Baada ya kumaliza mechi tumekaa na wachezaji, tumeangalia psychological, tumejaribu kuwapa wachezaji na naamini wachezaji wote wako katika kiwango kizuri na wamejaribu kurespond. Tunajua Uganda wana feel nini baada ya mechi kupoteza mechi. Haitakuwa mechi rahisi, lakini nafikiri tunahitaji kupambana na naamini kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo kesho.
Swali lingine?
Kocha, tutegemee mabadiliko ya setup ya kiuchezaji kesho kwa kiasi gani?
Yeah, of course kuna baada ya mechi moja kumaliza kuna mechi nyingine inafuata, sio? Nafikiri tutakuja na strategy nyingine kwa baadhi ya maeneo kwa sababu lazima baada ya kucheza mechi kutakuwa na problem ambazo zimetokea. Kitu cha kwanza ni kusort out zile problem ambazo zilikuwa zinaonekana katika mechi ya kwanza. Kwa hivyo nafikiri kutakuja na approach nyingine baadhi ya maeneo ili kuhakikisha kwamba tunakuwa comfortable, tusifanye makosa ambayo yalitokea katika mechi ya mwanzo.
Swali lingine?
Kwanza niwashukuru wale ambao walicheza katika mechi ya kwanza, sio? Mimi nafikiri wameonyesha kiwango kizuri, sio? That's we need for national team. Unapompa nafasi mchezaji anaonyesha kile ambacho anakuwa nacho. Na nafikiri kuja kwa Shabalala na Kapombe ni nafasi nyingine kuongeza nguvu katika kikosi chetu. Kwa hivyo nafikiri wataongeza kitu na tunatarajia iwe hivyo, sio? Na kikubwa ambacho labda wajaribu kurecover, mimi naamini wataongeza kitu kiasi fulani. That's why tumewaita.
Swali moja la mwisho.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715.
210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.